Mizinga ya kisasa takriban 300 na vifaa mbalimbali vya kufugia nyuki na kusindika asali vitakavyokabidhiwa leo vimegharimu takriban shilingi milioni 50. Huu ni uwekezaji. Katika hatua nyingine, mradi huu pia umepanga kuwezesha miradi mingine ya ufugaji nyuki na kilimo kwa vikundi takriban 21 vyenye thamani ya shilingi milioni 337 katika maeneo ya mradi. Hivyo nitoe rai kwa wote mtakaopewa jukumu la kusimamia mradi huu, mwende mkatekeleze majukumu yenu kwa weledi na uzalendo. Pia kwa wanajumuiya ya wanyamapori ya Waga, na waomba mwende mkatunze na kutumia ipasavyo mizinga na vifaa hivi ili viweze kuleta matokeo chanya. Kwa takwimu nilizotoa hapo juu awali, endapo wanajumuiya wa Waga wanaokabidhiwa mizinga hii leo watashiriki na kutumia vyema mafunzo watakayopewa na wataalamu wetu, mizinga hii takriban 300 itawezesha kuzalisha asali wastani wa tani 10 zitakazokuwa na thamani ya shilingi takriban milioni 150 kwa mwaka. Hatua hii inayofanywa na mradi wetu wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori IWT ya kuwezesha mizinga na vifaa vingine vya kufugia nyuki ni hatua muhimu sana. Tunataka wananchi wetu waweze kufanya kazi hizi muhimu za ufugaji nyuki.
Mgeni rasmi, mizinga unayoikabidhi siku ya leo ni sehemu ya mpango wa kuwezesha jamii zinazozunguka hifadhi kwenye mfumo ikolojia wa Ruaha Rungwa ili kujikimu kwa ajili ya kupunguza utegemezi wa maliasili. Katika mwaka huu wa fedha wa 2020 24 na 2025, mradi utawezesha miradi yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 387 37 kwa vikundi 21 vya ufugaji nyuki na kilimo katika wilaya za Itigi, Mbarali na hapa Mufindi.